Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Mimi ni Albert Monepelelo. Ujue kwamba leo ni mara ya kwanza TV hii inaanza kutumika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafa la Fizi, jiji la Baraka. Na leo tumejikita katika kijiji cha Lweba ambapo mzee Labani Msambya amekuja kupokelewa na watu wengi sana kwa kutoka kwake hapo Bukavu kujikita hapa Lweba. Kaka zake, dada zake katika kijiji hicho, kwa sababu usisahaulike kwamba hapo ndipo alipozaliwa, na hivyo amecheza, amefurahi sana na ndugu zake. Hivyo Labani hakuishia hapo kwa michezo, ila alikuja kuongea mambo mengi sana na ndugu zake, na alikuja kuonesha ni kitu gani ambacho kimemtoa Bukavu kujikita hapo Lweba kwa ajili ya maendeleo ya vijana, na hivyo acha tumsikilize mwenyewe.
Neno la kwanza, acha tu. Neno la kwanza ni neno la shukrani. Kama nilifika hapa leo Lweba ni juu ya kushukuru Mungu na kuwashukuru nyinyi wote ambao mulipendezwa kunichagua mimi Labani mtoto wenu mwana Lindende nikuwe député provincial. Ninawashukuru sana. Wakati nilikuwaga nafanya uchaguzi pale Mboko kwenye niliweza chagula kwa ifahamu mitingi ya mwisho au kampani ya mwisho, waliniambia kama Labani wenu Lweba bamo votobe te mchanga. Lindende oye! Lindende oye! Nashukuru sana kwa hilo. Ninashukuru pia watoto wote wa Fizi, Fizi nzima, kwa kuwa mulinichagula na nilipita député provincial. Niliishi hapa Lweba, nikatoka hapa Lweba nikaenda, na kwa sasa naanza kuja hapa. Umoja kati yenu mnanipokea na vigeregere na furaha, ni kwa sababu niko damu yenu, niko mtoto wenu, na hiyo nina furaha sana. Nashukuru Mungu, nashukuru nyinyi wote kwa gisi mmenichagua. Tayari nilikuwa napendelea nikuya hapa Lweba ile siku ya Bonane, nikia hapa tupige soba, tupige soba na Granga. Granga yuko wapi? Oh, Granga huyu ni rafiki yangu tulikomala naye. Sawa sawa, asante asante. Asante. Huyo ni rafiki yangu tulikomana naye hapa Lweba, sisi wote tulikomala ensemble. Nashukuru sana. Ninashukuru jambo lingine moja kubwa. Munajua mulinipokea hapa siku kidogo année passée, wakati nilikuwaga nommé par le gouverneur Ngwabidje comme ministre provincial wa intérieur, na muda mchache ningali tu na miezi kama 5 kama 6 ya ministre, nimechaguliwa kuwa député provincial. Gavana ambaye tuko naye Purusi alisema ni lazima utumike na mie mu cabinet politique. Ameninome nikuwe directeur de cabinet adjoint wake mu cabinet politique yake. Huku wamoya wako nasema alaba ni vile longo ashio gouvernement vile longe. Pengine wanasema washila mwenyewe nose. Ashile nose, ashile nose. Ujue kama kenye wamoja wanafurahia, wengine wanachukia.
Anachukia. Lakini maisha kila mtu ni lazima achunge muda wake. Muda na kila kitu ni mpango ya Mungu. Ni Mungu anapanga, huyu kesho atakuwa hapa, kesho yake atakuwa hapa. Muda kidogo tu, labda ni mtoto wa village ya Lweba. Village kidogo. Lakini muda kidogo macheo yuko na panda panda. Hii yote ni bahati ya Mungu, ni neema ya Mungu. Bila mapenzi ya Mungu hatuwezi fikia fasi. Unaweza fanya siasa hata miaka 50, miaka 100 na hutakuwa nommé hata chef de quartier. Haiko vile. Lakini juu Mungu anapenda na Mungu anabariki Lweba yetu. Kwa sasa nilikuwa napita mjia, watu wasema sema tu aya Lweba, aya Lweba, aya Lweba, aya Lweba, aya Lweba, aya Lweba. Sipendi tena kusikia banasema Lweba maneno mabaya. Lweba oya kanolonge. Lweba weba mto. Lweba wachikiwa mto bina bino. Mena baanze sema leo jo maendeleo. Maendeleo. Nilikuwa na administrateur wa territoire yetu ya hapa Fizi, tulikuwa naye Uvira. Ananiambia naona hii masiku kabisa Lweba iko moto kabisa. Isha kuwa yasho yasho ya mingi kabisa. Parmi village zangu Lweba vraiment iko chaud chaud. Nikasema jua nini? Vraiment iko chaud sana. Akanambia iko sana ile plage yenye ulifungula pale. Lweba oye! Lindende oye! Nilikuta plage yetu ya Lweba ya miaka na miaka inafungwa. Hatukuifungula. Na bakasema kama maboti za nje hazikuye. Isha za kuya?
Ndiyo, ndiyo,
Zimwa zinakuya? Sawa. Kama zianza kuya, tutaendelea kufuatilia ili zianze kuya. Haiko vile.
zinakuya.
Bali niambia eti kuko shida kubichi. Kuko shida kubichi ya Lweba. Batu hawapata hata nafasi ya kukoyola. Kuko tatizo kubwa sana. Hali ya afya sio mzuri. Mzee Makololo kunifanya fujo na mzee Dimonde kila saa matelefoni. Yengela ba to toilette publique. Eshile yabo yangwa.
Ndiyo.
Eshile yao.
Eh.
Lweba oye. Hiyo ni shukrani, napenda kuwashukuru na tutaendelea kutumika pamoja kwa ajili ya maendeleo. Neno ingine nilipenda kuwapresenter delegation nilikuwa nayo avasi endelea na diskuru yangu. Neno ya kwanza ilikuwa ni shukrani kuwashukuru kwa nyinyi wote. Nimesindikizwa hapa na premier suppléant wangu ambaye saa hizi ana siège pale kwa hémicycle kwa sababu provincial, anaitwa Honorable Dieudonné Kaongo. Anaweza simama akuja hapa wasalimie. Yeye ni premier suppléant wangu na ni yeye iko député provincial ana siège ku hémicycle kwa sababu provincial. Kuko wenye uko afanya akipenda kuwa député, banamwambia leta suppléant wako. Bamoja banatia badogo yabo, bangine banatia babibi yabo, bangine banatia mkubwa yake. Lakini sisi tunapenda maendeleo, na sasa unatia suppléant wako, usiangalie kabila, usiangalie kla ya mtu, usiangalie ni mtoto wako ni mdogo yako. Yeye ni premier suppléant wangu, muda wote wenye siko kwa hémicycle yeye yuko pale.
Labda nitoe shukurani zangu za dhati kwa watu ambao wameendelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho.
Nikirudia tena anabakia pembeni. Yaani njoo mtoto wangu wa siasa, haiko vile?
Mimi sina la ziada, acha niishie hapo, lakini usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili watu wengine wazidi kutufuatilia.
Tumpige mikono.
Ujue kwamba hii ni TV kubwa sana ambayo imekuja hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafa la Fizi, jiji la Baraka. Hivyo tufuatilie katika vipindi vingine ambavyo vinakuja hapo baadaye. Chao.